Unakaribia kwenda kwa mume wako. Kwanza kabisa mume anahitaji heshima. Kama ulivyokuwa unamheshimu baba yako na mama yako nyumbani, basi mume unatakiwa umpe heshima zote. Sijui unanisikia? Mume anahitaji faraja. Mume anahitaji upendo. Mume anahitaji aina ya takataka zote. Kama nyumbani kwenu ulikuwa unawalea dogo zako kwa kuwabembeleza, kwa kuwakorogea uji, basi mume wako naye anahitaji umbembeleze. Mume wako anahitaji umpikie chakula kizuri. Mpikie chakula kizuri mume wako ale afurahiwe nacho. Unanisikia? Hakikisha mume wako kabla hajaenda kazini amekunywa chai, hata awe anaenda kazini saa 12. Amka asubuhi muandalie mume wako. Hakikisha umempelekea mume wako maji ya kuoga kaoga. Hakikisha huyo mume wako umeenda naye bafuni. Sio bafuni umepeleka maji wewe umerudi. Kaa msugue mume wako atakate. Beba ndoo ya maji, wewe ukitangulia mbele, mume wako nyuma, anaingia ndani. Umeshamwandalia nguo ya kuvaa. Mume wako mnyooshee nguo avae apendeze. Kama anavaa kiatu cha kufuta, hakikisha wewe kila siku blashi na mkono wako kufuta kiatu cha mumeo, aende kazini kapendeza. Kama ulivyokuwa unawaandaa wadogo zako nyumbani asubuhi waende shule, unawapasia uniformu, unawanyoshea, wanapendeza, basi na mume wako hayo majukumu yote uyafanye. Ukijua mume wako anarudi kazini saa 2, basi wewe hakikisha shughuli zako zote umezimaliza. Sijui kupika, sijui kufanya usafi. Hiyo saa 2 mume wako anarudi anakukuta wewe ushaoga maji msafi. Utaweza kumuuliza mume wako, unanianza mimi au unaanza chakula? Hakikisha ikifika saa 2, kama mume wako anarudi nyumbani saa 2, basi wewe ushapika, ndani kwako hakikisha kusafi. Sio kusafisha ndani asubuhi, jioni usafishe. Safisha ndani kwako mpaka jioni. Ukiona saizi mume wangu karibu anarudi, deki ndani kwako kusafi, kaoge maji yako, akukute mume wako ukiwa msafi na ushatenga chakula kipo mezani kinamsubiri. Akifika mume wako mtengee maji akaoge. Kitu cha kwanza kabisa muulize za kazini mume wangu, anakujibu unamuona ana faraja, mpeleke bafuni akaoge. Akirudi mshike mkono, mwambie mume wangu chakula tayari. Utaanza kula chakula au utaanza kula chakula kikuu? Unanielewa? Utakula ndo ule au ule ndo utakula? Muulize mume wako. Atachagua yeye ale chakula kipi ataanza nacho. Usimnyime penzi mumeo. Mpe penzi mume wako kila siku iendayo kwa Mungu masaa 24, kwa sababu huyo ndo mume wako mtarajiwa ambaye wewe anaenda kukuoa. Huyo ndo mumeo. Sio mume wako anataka usiku, wewe mimi leo najisikia vibaya, sina kichomi. Mwiko kumnyima mume wako penzi. Unanielewa? Mwiko kumnyima mume wako penzi. Pili, hakikisha mume wako msafi. Unavyojua wewe kwenda kununua kiwembe dukani, kwenda chooni, si kwenda wapi kujisafisha, basi mume wako wewe kila unapomuona mume wako mchafu mwili wake kuanzia makwapa mpaka huko chini, basi wewe ndio unatakiwa umsafishe. Siku akirudi kasafishwa, lazima umuulize kakusafisha nani, akati hayo majukumu ni ya kwako wewe. Tumeelewana? Unanisikia vizuri? Wewe ndio unatakiwa umsafishe mumeo. Antakutana na michepuko huko. Mume wako kama unamwachaniza mchafu, ataenda kusafishwa na michepuko. Umeisha mwanangu. Mwali wangu, unanisikia vizuri? Mwali wangu, simu ya mumeo iogope. Simu ya mumeo itakufanya uione ndoa yako chungu. Akirudi na simu yake, kaiweka kama mezani, iangalie ipite kama uijui. Kama unavyoipitia TV yako kwa mbali unaogopa usije ukaiharibu, basi simu ya mume wako ipitie kwa mbali, iogope. Simu ya mume wako pasua kichwa, simu zinavunjisha ndoa. Simu yake hata ikiita, mwite mume wangu, simu yako inaita. Usiende hata kuchungulia aliyemsevu mle ni nani. Ndio ndoa yako itadumu. Simu ndio chanzo cha ugomvi kwenye maisha ya ndoa. Unanielewa?
Iogope simu ya mume wako. Simu ya mume ni kama kitunguu, unaikata, unakikata mwenyewe huku unatoa machozi. Sasa kama wewe ni mwelewa nielewe, ogopa simu ya mume wako. Wapende ndugu wa mume kama wanavyokupokea kwa mikono miwili. Ndugu wa mume wana mapungufu yao, we yale mapungufu yao yabebe, kuwa nayo hapa kifuani, utadumu kwenye ndoa yako. Hata wakukwaze kitu gani, angalia upendo wa mume wako, mpende mumeo, mjali mume wako, usiwafuatilie ndugu. Hata aje akutie kidole cha jicho ndugu wa mume, sijui hivi sijui shemeji, muangalie, akiondoka ingia ndani na mume wako, lala. Unanielewa? Usimsikilize ndugu aina yoyote. Ndugu wa mume wako amefika, ulichojaliwa kuachiwa na mume wako kipike. Usiwe mchoyo, uchoyo mwiko. Pika wape wale. Kaja mama mkwe wako mpokee kwa mikono miwili. Kaja baba mkwe wako mfurahie. Wamekuja mawifi mashemeji washangilie. Unanielewa mwali wangu? Usiende kunitia aibu huko unakokwenda. Hakikisha kila siku wewe ndo wa kumwandalia mume wako nguo ya kuendea kazini. Mume wako hata awe anarudi msafi, asirudie nguo hata siku moja. Kuanzia nguo ya ndani mpaka nguo ya nje. Hakikisha mume wangu kaondoka leo, kavaa shati la bluu, suruali nyeusi, kiatu cheusi. Umelala ndani, anatoka mume wako anapata ajali hapo nje, nguo alovaa mume wako huijui. Mtu anaweza akaja, mama we, tumemwona baba kafa kavaa nguo fulani, hujui wewe umelala. Baadaye unabakia ningejua ningekimbilia. Hakikisha mume wako anaondoka msafi kwenda kazini. Mbadilishe mume wako hata kama alikuwa mchafu kazini, wamshangae baada ya kuoa. Aifurahie ndoa kwako. Unanielewa? Hakikisha kama nilivyokuambia, nguo ya mume wako unatambua kila siku ana nguo anayovaa, unajua mume wangu kavaa, hata awe na nguo 3 4, fua. Karudi asubuhi, fua nguo ya mume wako, hata iwe kaukani kuvaa, anika. Usiku akija mpigie pasi, mwambie mume wangu vaa. Mume wako anaondoka kazini, muage kwa bashasha, kwa maneno ya heri, mume wangu kazi njema. Mwiko kununa ndani ya nyumba. Kakukwaza mume wako, wewe una mshenga wako, mfate, mueleze. Huku ukiwa na mume wako ndani mnacheka, mnaongea. Usinune ndani ya nyumba, mwiko, unafunga riziki. Unanielewa? Mchekee mume wako masaa 24. Mwali wangu, ukishafika kwa mumeo, mwiko kulala na chupi. Nitakupa mada ya chupi siku ya kulala nayo wewe kwa mume wako, nitakupatia. Tumeelewana? Ni mwiko kulala na chupi kitandani. Umesha kukubali kuolewa, basi umeagana na nyonga. Kuruka. Wewe ni kila siku kulala bila nguo. Kila siku iendayo kwa Mungu. Kuna siku chache tu ambazo wewe mume wako atatambua kwa wewe leo hii hauko sawa. Unanielewa? Lala ukiwa uchi kama ulivyozaliwa. Hakikisha kitanda chako kisafi. Usirudie shuka kulalia mara mbili. Shuka ulilolalia jana usilirudie leo. Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza, toa lile shuka ulilolalia, tandika shuka lingine. Hata kama ndani kwako una mashuka mawili. Usafi ndio kitu cha muhimu ndani kwako. Sijui unanielewa? Usafi ndio kitu cha muhimu ndani kwako. Usafi ndio kitu cha muhimu kwenye mwili wako. Hakikisha wewe kwapa lako liwe safi muda wote kama ulivyozaliwa, ulivyotoka kwa mama yako tumboni. Huko chini kwa bibi kila siku ya Mungu kuwe kusafi kama ulivyozaliwa kutoka tumboni kwa mama yako. Yaani mume wako asije akajua kama wewe una shida gani huko. Mume wako uishi naye hata miaka 100, asije akakuona wewe uko chini kuchafu. Kwapa lako wewe akaja akalitoa mapungufu.
Jizingatie usafi. Mume anahitaji usafi, mume anahitaji faraja. Unanielewa? Kukuwa kuna shida yoyote nyumbani kwenu, usichukue maamuzi ndani kabla hujamjulisha mume wako. Shida yoyote ikikukuta kwenu utapigiwa simu, labda hajapigiwa mumeo, basi wewe inua simu yako mpigie mume wako. Mume wangu kuna 1, 2, 3. Mume wako ndo atakuwa mtoa maamuzi. Kwa sababu wewe unakwenda kwa mume, mume ndo baba yako, mume ndo mama yako. Mume wako wewe ndo anayeamua kila kitu. Unanielewa? Ukitaka kwenda sehemu usiondoke ukasema mume wangu kwa sababu kaenda kazini, basi mimi natoka leo naenda kushinda nyumbani nitarudi jioni. Mwiko mkubwa. Muage mumeo, akikuruhusu nenda, hajakuruhusu usiinue mguu wako kwenda sehemu yoyote. Mwisho wako wewe gengeni na dukani, rudi ndani. Ukihitaji kitu chochote umekitamani, mume mwingine anaweza akawa anarudi anakuachia pesa. Mke wangu, pesa hii utaihifadhi. Basi wewe ile pesa mume wako anaokupa kuhifadhi sio uichezee. Umeona gauni zuri umelipitia, umeona ice cream umenunua. Ihifadhi kama alivyokuambia. Siku ya kuja kukwambia hebu nigee ile pesa, mpe kama ilivyo. Jenga uaminifu kwa mume wako. Mume wako akikuachia 2000 usinune. Rizika nayo, ndio kipato alichojaliwa na ndio maana ukakubali kuolewa naye. Maisha ya ndoa tofauti na maisha mliokuwa mnaishi kabla ya ndoa. Maisha ya ndoa kama unavyoishi kwa baba yako, unaogopa kurudi nyumbani saa 2 usiku, unarudi saa 10. Basi na ndio maisha ya ndoa unatakiwa uyaogope hivyo hivyo. Iheshimu ndoa yako, utadumu. Kama wewe mwenyewe hutoiheshimu ndoa yako, basi huwezi kudumu kwenye ndoa yako. Mume wako hakikisha umemkata kucha zake akiwa msafi. Kila ifikapo weekend Jumamosi, hakikisha mume wako umemsafisha kucha, umemsafisha kila mahala. Kama ana nywele ndefu, wewe ndo wa kumuhimiza mume wako, sio mtu mwingine akamwambia eti nywele zako zimekuwa, nenda saluni kanyoe. Wewe ndo utakaomwambia mume wangu hizi nywele ni ndefu, nenda saluni kanyoe. Mume wangu hizi ndevu, nenda saluni kanyoe. Sio aambiwe na mwanamke mwingine uko nje, utaivunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Mume hahitaji mdomo. Na kufunda mwali wangu leo unisikie kwa umakini, usiende kuniangusha. Kama ulimzoea mama akikutuma nenda dukani, mama mimi siendi, mtume Abduli. Mama mimi siendi kuchota maji, leo zamu ya Mwajuma. Mume hahitaji mdomo. Kama ulikuwa una mdomo nyumbani, basi kwa mume mdomo uishi. Mpe faraja. Mpe maneno mazuri. Mfariji mume wako masaa 24, akiwa kazini, akiwa nyumbani, mtumie meseji za faraja. Unanielewa? Mdomo usiwepo kwenye nyumba yako. Waheshimu na watu unakokwenda, unaowakuta wanakuzunguka. Kama umepanga, basi hakikisha maisha ya chumbani kwako na mume wako asiyajue mpangaji mwenzio. Wewe hata ushinde njaa, mume wako akwambie leo mimi sina kitu mke wangu, usiende kuomba kwa jirani. Vumilia, muombe Mungu. Usisahau kuswali. Swali, muombee mume wako apate riziki. Unanielewa? Madhaifu ya ndani kwako na mume wako usiyatoe nje, mwiko. Madhaifu yoyote utakayoyakuta kwa mume wako, jaribu kutafutia tiba, uyatibie ndani kwako kimya kimya. Usimsimulie jirani wala mama yako mzazi. Usirudi nyumbani kwenda kumsimulia mama, mimi kwenye ile ndoa kuna 1, kuna 2, kuna 3. Sitarajii kuiona talaka kwako. Natarajia kuona wajukuu. Ogopa mashoga. Shoga usimkabidhi ndani kwako.
Shoga usimtambulishe kwa mume wako. Kama ulikuwa una marafiki hiki kipindi upo nyumbani ambao hawajaolewa, basi unavyokwenda kwa mume wako agana nao. Unanielewa? Hakikisha usiwe na rafiki anakuja nyumbani kwako, rafiki anakuja sijui kukutembelea, sijui rafiki vipi, achana na marafiki. Shoga anaweza akaja huko akakwambia leo mume wako kanitaka, mjibu kalale naye. Shoga anaweza akaja kukwambia nimemkuta mume wako sijui na mwanamke wanatoka gesti, mwambie kumbe alienda gesti anatoka anarudi hapa ndo nyumbani kwake. Usimsikilize shoga aina yoyote. Ogopa mashoga nyumbani kwako, ogopa marafiki. Hata huko unapokwenda utaenda kukutana na marafiki tofauti na hao unaoacha nyumbani kwenu. Waogope. Marafiki ndio watu wa kwanza wa kuvunja ndoa yako. Kwa leo tunaishia hapa mwali wangu. Kesho tutaendelea tena. Bado hatujamaliza, sawa?